Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali baiti tayyibin at-tahirin wa ala sahabatin ghurril mayamin warda anhum ya rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahl wal wahm ila anwaril ma'rifati wal ilm. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Amma ba'd, leo inshallah tutaendelea hadithi nambari 85 iliyopokelewa na Abu Amr Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu, amesema nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niambie neno katika Uislamu ambalo sitamuuliza yoyote badala yako. Akaniambia, sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo. Kwa Kiarabu, amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Hadithi yatufundisha nini? Msimamo ina maana ushikamane sawa sawa na Uislamu, kufuata maamrisho yake na kuacha yaliyokatazwa. Kuwa na msimamo halisi wa kufuata amri zake na kuheshimu sheria zake na kuepukana na vilivyoharamishwa. Imani si tu kutoa shahada. Imani ya uhakika ni ile inayoambatana na zoezi halisi la kufuata maamrisho ya dini. Kwa uhakika unapofanya hivi, basi utaona ukweli na utashuhudia matunda ya imani. Mti ambao hautoi matunda yeyote hauna thamani. Ni sawa sawa na imani inakuwa haina faida kama hufuati maamrisho ya dini. Kuwa na msimamo ni kuonyesha ya kuwa una imani iliyokamilika. Ewe Mola, tupe imani kamili yenye msimamo thabit. Amin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.